Hello guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutatengeneza ubuyu wa maembe ama kama wengine wanavyoita achari ya maembe. Kwanza utatumia maembe ambayo hayajaiva sana na pia sio mabichi sana kama hayo unayoona hapo na ya menya. Baada ya hapo utamenya maganda, then utakatakata slices ndogo ndogo kama hizo hapo. Hakikisha ziko nyembamba ili ziweze kukauka vizuri, especially kama hii ubuyu wako wa maembe unataka ule uwe mkavu. Okay. Baada ya hapo utapata vipande vyako vidogo vidogo kama hivyo, utaviweka pembeni kwenye bakuli. Viungo nitakavyotumia ndio hivyo, na rangi na achari masala na iliki, nina pilipili manga pamoja na sukari, nina unga wa ubuyu. Ndio hivyo, ndio vitu vyote ambavyo nitakavyotumia. Kwenye bakuli sasa utaweka vile vipande vya maembe ulivyokatakata vidogo vidogo, alafu baada ya hapo utaanza kuweka sasa viungo. Kama nilivyowaambia nimeweka iliki. Kama unapenda mwasho sana kwenye pilipili manga utaweka nyingi, na pia achari masala unaweza ukaweka nyingi zaidi. Lakini mimi nimetumia takriban kama kijiko kimoja cha chakula tu cha achari masala. Baada ya hapo pilipili manga mmeona hivyo nimetumia kidogo tu, lakini unaweza ukaweka zaidi, labda kijiko kidogo cha chai kikawa kimejaa. Baada ya hapo nitaweka rangi, nimetumia nyekundu, unaweza ukatumia hata ya orange, na wengine pia hawatumii rangi kabisa. Baada ya hapo utaweka sukari tu ya kutosha, and then utaanza sasa kuchanganya. Utavichanganya hivi vitu vyote, viungo vyote pamoja na yale maembe vizuri. Baada ya hapo sasa utachukua ule unga wa ubuyu, utatumia sasa unga wa ubuyu kwa sababu hii ni nini? Ni ubuyu wa maembe. Baada hapo utachukua unga wa ubuyu, utaanza kuweka sasa kidogo kidogo huku ukichanganya. Wakati huu ningependa kuambia kama unataka ile coat, ile embe lijae unga wa ubuyu, jitahidi usipunje. Mimi nilipunja, mwishoni niligundua wakati inavokauka nikagundua kwamba unga wa ubuyu haukuwa wa kutosha, lakini jitahidi uweke wa kutosha. Ama uliache embe lisweat kidogo liwe na maji mengi ili uweze kuweka unga wa ubuyu wa kutosha na ikote vizuri. Baada ya hapo kama mnavyoona sasa nitaweka kwenye tray. Nimetumia tray, unaweza kutumia hata sinia. Utaweka, utasambaza vizuri. Mimi nilikausha kwa kutumia, yani kwa jua tu nje. Kama kuna jua unaweza ukatumia jua. Hivyo ndo ninavyokaushaga kila siku achari, nikitengeneza achari za embe ama hii ubuyu wa maembe. Baada ya hapo nitaanika sasa nje kwenye jua. Nilitumia takriban siku 2 yenyewe kukauka vizuri vizuri kabisa. Siku ya kwanza kama mnavyoona iliishia hivyo, ikawa bado haijakauka vizuri kama mnavyoona hapo. Ilikuwa ndo siku ya kwanza. Nilianua kwenye kama saa 10 ikawa bado kabisa, unaona bado ilikuwa haijakauka. Kwa hiyo siku inayofuata nilirudisha tena nje na ikakauka vizuri kama hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umeipenda recipe hii, please like. Tuonana tena wiki ijayo. Bye.